Kwamba mimi nimekuja hapa kwa kutumwa tu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakati nimekaa hapa aliniambia sijapata nafasi kubwa sana kuzungumza na binti yangu Susan, lakini mueleze maneno yafuatayo kwamba mimi, yani Mheshimiwa Rais, kwamba aliachiwa taifa hili baada ya ndugu Dr. John Pombe Magufuli kutangulia mbele ya haki. Na moja ya vitu alivyovirithi ni pamoja na kuongoza taifa katika misingi ile ile, kuendeleza miradi iliyoachwa naye, lakini la tatu na la muhimu, kuiendeleza familia pale ambapo John Pombe Magufuli aliiacha. Na moja jambo ambalo nimelizungumzia kwamba dada yangu Susan umefuata nyayo vizuri, na ameniambia kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa hiyo jambo hili la leo linalofanyika hapa, Mheshimiwa Rais anakutazama wewe kama mwanaye, na anapokutazama wewe kama mwanaye, anaweza kuwa ni mmoja wanaye anayejivunia naye kwa kuibeba ile taswira halisi na kumwakilisha yeye kama mzazi. Kwa hiyo bado narejea kwamba jitihada zako ziendelee, kwa sababu zinaleta picha iliyo nzuri kwenye ulimwengu wa utawala anaoendelea nao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, amenieleza ya kuwa yapo mahitaji mengi ambayo taasisi yako itahitaji, na kikubwa alichofarijika nacho kwamba kitabu hiki ulichokiandika cha Ndoa ni Paradiso, lakini taasisi hii unayoizindua ya mambo ya malezi kwa watoto ni jambo moja kubwa sana na ni nguzo muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Hakuna namna hata kidogo katika taifa unaweza kujivunia kwamba una watu katika taifa kama taifa lako halina misingi ya kuandaa hao watu ili waje wawe potential human capital kwa baadaye. Tanzania tuna watu wengi zaidi ya milioni 61 almost. Mimi na wakuu wa wilaya nikikaa hapa Dar es Salaam, wapo watu wananiona kama mimi chizi kidogo, lakini let me tell you something, niwaelezeni kwa ukweli kidogo. Dar es Salaam ni mkoa muhimu sana. Dar es Salaam ndio kituo kikubwa sana cha diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Senta yake kubwa ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi wa taifa letu kwa miundombinu yake na kwa nature yake na location yake. Lakini Dar es Salaam kwa taarifa za kidemografia ndio mkoa wenye population kubwa kuliko pengine mkoa mwingine wowote. Sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba Dar es Salaam peke yake ina watu milioni 5,383,728. Na katika population hiyo wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kama wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, kuna kitu hapo, kuna signal iko hapo. Sasa jiulize kitu kimoja tunapozungumzia kwamba huu ni mkoa wenye maana sana. Unaweza ukawa ni mkoa wenye maana kwa rasilimali zake, mkubwa kwa population, lakini jiulize ni contribution gani inafanywa kwa kila mtu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ili tujiite kwamba tuna mkoa mzuri wenye potential human capital kwenye prime land. Unaweza ukawa una kiwanja kizuri sana umenunua kwa mabilioni, lakini kama hautajua una invest nini juu ya ardhi hiyo, kiwanja hicho kitakuwa ni sawasawa na kiwanja kinachouzwa milioni 10. Kwa hiyo Dar es Salaam pamoja na kwamba ni mkoa sahihi, ni mkoa potential, Potentiality ya mkoa haipimwi kwa rasilimali peke yake, bali hupimwa pia kwa aina ya watu wanaoishi ndani ya mkoa huo. Kwa hiyo kuna muda unaweza kukuta tunapigishana kelele nyingi sana. Takataka zimezalishwa mahali, kwa mwezi ni shilingi 2000 kuzoa takataka hizo, lakini zaidi ya 55% watatoa machozi kwamba hatuna pesa za kulipa kuzoa takataka hizo. Usitegemee mkoa huo utakuja kuwa msafi, kwa sababu zaidi ya 55% ni watu wanaolalamika 2000 kuhusu kutoa takataka. Swali la msingi, watu waliopo katika mkoa huo, to what extent are potential, ili waweze kwenda sawa sawa na potentiality ya mkoa kirasilimali pamoja na vitu vingine. Hili ni swala ambalo kila mmoja hapa, wote mliokuwa hapa, endeleeni kujiuliza. Ukilala na ukiamka, mchango wako ni nini katika ardhi hii ya Dar es Salaam? Jambo jingine la muhimu sana kinachofanyika hapa kwenye kitabu hiki na hii taasisi ambayo dada yangu Susan anafanya, kinaiamsha kesho ya Tanzania. Ndugu zangu, leo taifa letu halina kitu kingine tena linachoweza kujivunia naye au kujivunia nacho zaidi ya kuwa na human capital madhubuti. Kinyume na hapo, tutatawaliwa na kila mtu. Lakini tukijenga brain za watu, tukawa na intellectual wealth ambayo itatupelekea kuwa na property wealth, ni rahisi sana kujitawala na kutranslate maana halisi ya sovereign state. Taifa lolote madhubuti lililo imara na lililopata uhuru, umadhubuti wake hushikwa kwa ubongo wa watu ambao wanajitambua, wana self control, wana self awareness, wana self felicity, they have almost everything ili waweze kumove vizuri na taifa at the end of the day tuweze kuhit on the ground running. Kwa hiyo nikupongeze sana ndugu yangu, dada yangu, kwa mchango huo mkubwa ambao unatupatia na ambao mimi pia nikiangalia naweza nikaibua nadharia nyingi sana za kuweza kuchambua kitabu chako ili iweze kuwa msingi wa mambo mengi katika ulimwengu tunaoishi. Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba dada yangu Susan umefuata nyayo vizuri, na ameniambia kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anasema atakuchangia wewe milioni 50, na ameniambia anapotoka hapa nitoke na akaunti ambayo ataingiza fedha hii. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitakuchangia wewe pia milioni 10 ambazo tutaambatanisha kwenye akaunti hiyo hiyo. Mimi leo ni mkuu wa mkoa niliyeteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni mkuu wa mkoa niliyefunguliwa dirisha la kiuongozi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hata kesho Dr. Samia atakapokuwa ametoka madarakani mwaka 2030, atakuja rais mwingine akituteua, maana yake msingi mkuu unaanzia kwa kiongozi aliyemwachia madaraka. Ndio tunaonwa na sisi, tunaonwa na sisi, tunaonwa na sisi. Kitu ambacho Mungu alikipanda basi lazima tuendelee kukiheshimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.